Naam, karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo kanda ya kaskazini, kusini, magharibi pamoja na mashariki. Njoo hapa tuzungumze michezo na burudani ndani ya Chapesa Media. Kama bado haujasubscribe, fanya hivyo uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani, utazipata hapa ndani ya Chapesa Media. Jumatatu tulivu leo ya siku ya tarehe 13 ya Oktoba mwaka 2025, na ni breaking news ambazo zimeweza kutufikia katika studio zetu hii leo. Nia na madhumuni ni kukupasha zile taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zikihusiana na michezo na burudani, na nikupashe na nikwambia kwamba taarifa ambazo zimeweza kutufikia hivi punde ni kuhusiana na klabu ya soka Young Africans. Zilikuwepo taarifa nyingi, taarifa mbalimbali ambazo zilikuwa zikihusiana na klabu ya soka Young Africans kuachana na kocha wao Romain Folz. Mambo yakawa mengi, kila mmoja ukawa na kuzungumza maneno yake kuhusiana na kocha huyo Romain Folz. Baadhi ya mashabiki na wanachama walikuwa wakizungumza kuhusiana na taarifa mbalimbali zilizokuwa zikimuhusisha kuachwana na Romain Folz baada ya mchezo dhidi ya Mbeya City wa kutamatika mchezo wa pili wa ligi kuu Tanzania bara ambao ulipigwa katika viwanja vya Sokoine pale jijini Mbeya. Na taarifa ambazo zimeweza kutufikia hivi punde na chanzo changu cha ndani kabisa ndani ya klabu ya soka ya Young Africans chenyewe kinaniambia kwamba kocha Romain Folz bado yupo sana ndani ya klabu ya soka ya Young Africans. Hizi zote ni baada ya taarifa mbalimbali ambazo zilikuwa zikihusishwa na miongoni mwa wadau mbalimbali ambao walikuwa wakisambaza taarifa hizi kuhusiana na kocha Romain Folz huenda akaondoka ndani ya klabu ya soka ya Young Africans. Of course zilikuwepo taarifa nyingi, taarifa mbalimbali kuhusiana na kocha huyo Romain Folz kuondoka ndani ya klabu ya soka Young Africans, lakini no doubt kuna taarifa ambazo zimetufikia na zilikuwa zikisemekana ya kwamba huenda kocha wa Madagascar akaja kujiunga na klabu ya soka ya Young Africans. Hizi ni taarifa ambazo nakupa na ni taarifa rasmi ndani ya klabu ya soka ya Young Africans. Klabu ya soka Young Africans ni kweli walikuwa kwenye mazungumzo na kocha wa Madagascar, nia na madhumuni yao kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba wanafanya opportunity way kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba wanakuja kutafuta kandarasi nyingine ya kocha ambaye watakaye kwenda kumpata, ambaye wanaamini ya kwamba kwa upande wao atakwenda kuwavusha kwenye ile nchi ya ahadi ambayo wao mashabiki na wanachama walikuwa wakiitarajia kuona timu yao ilikuwa ikifanya vizuri ndani ya misimu kadhaa hapo nyuma ambayo ilishawahi kuipita. Kumbuka ya kwamba Young Africans walishawahi kufundishwa na kocha Profesa Nasir bin Nabi ambaye ndiye aliyeanza mchakato mzima wa kuitengeneza Young Africans yenye makombe mengi kwa msimu huu takriban ya miaka 4 mfululizo. Baada ya kuondoka kwa kocha Profesa Nasir bin Nabi, akaja kocha mwingine Miguel Gamondi aliyefuata nyayo za kocha Profesa Nasir bin Nabi. Aliichukua klabu ya soka Young Africans chini ya kocha Profesa Nasir bin Nabi baada ya kuondoka ndani ya Young Africans na kuondoka kunako klabu ya soka ya nchini Morocco ambapo alienda kuhudumu klabu ya soka ya FAR Rabat. Pengine baada ya kuchukua nafasi hiyo, Miguel Gamondi aliendelea kuyapa makombe ndani ya Young Africans na kutandaza soka safi kabisa ndani ya uwanja. Baada ya hapo, klabu ya soka Young Africans iliachana na Miguel Gamondi na kwenda kumchukua Cedric Lamovic ambaye alihudumu kwa muda kadhaa ndani ya klabu ya soka ya Young Africans. Baada ya kuondoka kwa kocha Cedric Lamovic ndani ya klabu ya soka ya Young Africans, alitandaza pila safi, pila la gusa achia twende kwao ndani ya klabu ya soka ya Young Africans. Kila mmoja na shabiki ulikuwa ukimgusa na kumuuliza vipi, pengine huenda performance ya Young Africans halikuwa anakwambia kwamba tunaona mpira mzuri, kandanda safi na mpira wenye weledi ambao unachezeshwa ndani ya klabu ya soka ya Young Africans. Miloud Hamdi akaenda kupokea mikoba kutoka kwa kocha Cedric Lamovic ambaye pia alitokea kunako klabu ya soka ya Singida Black Stars na kuja kujiunga na klabu ya soka ya Young Africans. No doubt aliendelea kuleta makombe, aliendelea kuleta ushindi pamoja na kandanda safi ndani ya klabu ya soka ya Young Africans. Baada ya msimu wa mwaka jana, kocha Miloud Hamdi Aliwazawadia mashabiki na wanachama wa Young Africans kombe la ligi kuu Tanzania bara, nikiwa na maana ya NBC Premier League kwa msimu wa mwaka jana, lakini pia vile vile aliwapa michuano ya CRDB Federation Cup ambapo aliweza kumfunga Singida Black Stars kwenye hatua ya fainali. Singida Black Stars alifika fainali baada ya kumtoa Simba Sports Club. Young Africans naye pia alifika huko kwenye hatua ya fainali, ndiye akawa bingwa kwa mara ya pili mfululizo wa tournament za CRDB Federation Cup kwa msimu huu na msimu wa mwaka jana. Baada ya kocha Miloud Hamdi kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Young Africans, akaja sasa Romain Folz ndani ya klabu ya soka Young Africans. Ndani ya michezo 9, michezo kadhaa ya kirafiki pamoja na ligi kuu pamoja na michuano ya kimataifa, ameshinda michezo 7, ametoa sare mchezo miwili, lakini pia vile vile hajapoteza hata mchezo mmoja. Ni dhahiri inaonekana ya kwamba ana statistiki nzuri ambazo zinamfanya kila mmoja aweze kujua kwamba ni kitu gani ambacho anachokifanya ndani ya klabu ya soka ya Young Africans. Lakini mambo yamekuwa mengi, kila mmoja huzungumza yake kuhusiana na kandanda ambayo anaicheza ndani ya klabu ya soka ya Young Africans. Mashabiki na wanachama hawaelewi kuhusiana na pitch na scenario nzima ya mpira wa Young Africans ambao ulianzishwa na kocha Profesa Nasir bin Nabi mpaka kwa sasa ambapo ipo chini ya kocha Romain Folz. Kila mmoja huzungumza yake na performance yake kwa sababu ya kocha ambaye amekuja kujiunga ndani ya klabu ya soka ya Young Africans. Pengine labda kwa hili Young Africans wanachukua maamuzi haya, huenda ya kwamba ikawagharimu kwa sababu ni mwanzo wa msimu, ama wanapoelekea kwenye michuano ya kimataifa wanabidi wavae ngozi ya namna gani na taswira ya namna gani, badala ya kocha Miloud Hamdi kuendelea kusalia ndani ya viunga vya Young Africans. Ama pengine labda ni kitu gani ambacho Miloud Hamdi anabidi aje nacho na kuhakikishia mashabiki wa Young Africans wanavaa ule moyo ambayo uko nao yeye na yale matumaini ambayo yuko nayo yeye kocha Romain Folz kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu yake inatandaza soka safi ndani ya pitch na kupata matokeo mazuri yenye mpira wa kuvutia. Mimi nimeona nimezipata hizi taarifa, lakini pia vile vile nikaona nisikae nazo, niweze kushare na wadau mbalimbali wanaokuwa wakihusiana na michezo na burudani, kwani taarifa hizi ni taarifa changa kabisa na ni taarifa ambazo zimetoka ndani ya uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans. Kama bado hauja subscribe, fanya hivyo uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani, kwani niko tayari kwa ajili ya kukupasha mambo mbalimbali na matukio mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Stay tuned, we are Chapesa Media. Cha kufanya tu subscribe and endelea kuwa nasi kwa ajili ya updates mbalimbali, maana tumedhamiria kweli kweli kiunaga ubaga.